Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yap, mashabiki wale wa Hamissa Mobetto ambao walikuwa wanamngojea kwa hamu kwelikweli bidada aweze kuachia kichupa kingine, basi hatimaye Hamissa Mobetto ameweza kukata ile kiu ya mashabiki wake kwa kutoa kichupa kipya kabisa, kichupa kikali sana sana, kinaitwa Ginger Me, ambapo ameweza kumshirikisha basi the Melody Killer, na of course imekuwa ni furaha kwa wengi ambapo wameamini kwamba amekuja kufanya kitu kizuri. Kichupa kikitazama kiko vizuri. Of course hii hapa ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media. Nipo tayari kukusogezea kile kitu ambacho Hamissa Mobetto ameweza kutufanyia kwa siku hiyo kwa ya leo. Kama ambavyo tunajua msanii wa kizazi kipya wa Bongo Flava Hamissa Mobetto ambaye alikuwa amejikita kwenye movie lakini pia kwenye mitindo, hatimaye akaamua kuhamia kwenye mziki, basi ameweza kuja na mambo yake mengine. Siku hii hapa leo ametudondoshea nyimbo mpya, kichupa kipya, kichupa ni kikali, nimekitazama basi kiko njema kabisa. Basi ameweza pia kututambulisha nyimbo yake hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa kuwa wengi walikuwa wanamtamani sana, basi ameweza kututambulisha na kutuandikia kwamba imekuwa mwaka mmoja tangu nimeachia nyimbo. Poleni sana kwa kunivumilia mashabiki zangu. Leo nimewaletea nyimbo mpya Ginger Me featuring the Melody Killer official singer. Ameweza kumshirikisha singer katika nyimbo hiyo, ikiwa ni nyimbo ya kwanza kutoka katika EP ya Hamissa Mobetto ambayo anatarajia kuitoa hivi karibuni, na ameweza kusogeza kitu chake kiko hii hapo kwenye YouTube channel yake. Ukienda utaweza kukipata kwa uzuri kabisa. Bana, video director video hiyo bana anaitwa Rocky Shows, lakini pia ameweza kuvalishwa na Mobetto Stylish wenyewe, kama ambavyo tunajua anahusika na mpango mzima wa mavazi na stylish hapa TZ, lakini style yake ya hair ama nywele zake basi na vitu vingine kama hivyo amesimamia mtu mzima Certified Perukas ameweza kusimamia makeup, amesimamia makeup Jojojo, ambapo ameweza Jojo ameweza kusimamia mchango mzima huo wa makeup ndani ya kichupa hicho hapo, lakini seti zote zimefanywa na Seti TZ, light za kichupa hicho zimefanywa na Zico Farmers, lakini production ni mtu mzima S2 Keys, lakini mixing pia amesimama mtu mzima yo Liza Classic amesimama hapo, lakini seti pia kama nilivyokuambia, light kama nilivyokuambia, lakini pia producer imeproduciwa hapa na S2 Keys na mixing ameweza kufanya mtu mzima Liza. Kichupa tayari kipo YouTube, unaweza ukaenda kukitazama kwa uzuri kabisa kule katika channel ya Hamissa Mobetto, utaweza kukuta kichupa hicho hapo, goma jipya hilo hapo. Hamissa Mobetto featuring Singah Ginger Me official video tayari ikiwa imetazamwa na watu takribani zaidi ya 20,000 tayari wamekwisha kitazama kichupa hicho hapo mpaka tunavyoongea kikiwa kina masaa 2. Watu wamekipa shout out sana. Huyu hapa anakuambia keep going baby. Huyu hapa anasema walisema eti hujui kuimba Mobetto, hii ngoma ni fire. Siku zote mti wenye matunda ndio hupigwa mawe, keep it up baby. Huyu hapa anasema Hamisa kaonyesha habahatishi kwenye mziki, ngoma kali sana, this song is the best to me every time. Huyu hapa anasema Hamisa like Tanasha comment. Huyu hapa anasema kwamba Hamisa jana nimekuota, kumbe ndo umetoa nyimbo, like kama unampenda Misa. Huyu hapa anasema kama umeona huu wimbo ni mzuri zaidi kushinda nyimbo zote zake zote, gonga like. Huyu hapa anasema only true fans of Hamissa Mobetto will like this comment. Huyu hapa anasema kwamba Misa, tafuta mtu kuandikie nyimbo na hiki ni nini kutwa upo na Bebe D kashindwa kuambia ukweli kuhusu hii ngoma. Lakini huyu hapa anasema kwamba gonga like, lakini huyu hapa anasema kwamba wape love, love ya Hamissa Mobetto, continue doing your thing girl. Huyu hapa anasema Team Donna weka like, Team Hamisa comment tuweke kura. Huyu hapa anasema singing auntie. Huyu hapa anasema kwamba huu wimbo naupeleka vikoba, wanisamee madeni, iwe isiwe, dadake Hamissa Mobetto kaua sex baby girl. Of course wimbo huo hapo Wengine wanasema kwamba eti vipi BASATA watauachia. Of course hakuna anayejua. Hebu tusubiri na tuone kwamba itakapokuwa kwamba maneno ni kuntu sana ambayo ametumika ndani ya kigoma hicho hapo kipya kabisa Ginger Me, Hamissa Mobetto featuring Singah. Mtu mzima S2kizzy amehusika, Lizer amehusika na vitu vingine kama hivyo ndani ya kigoma hicho hapo. Hii hapo ni Public Media. Endelea kustika rona sisi na kusogezea zote kali. Na mimi ni Queen of Social Media. Usisahau tu kusubscribe.